Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii, kuna moja kati ya habari kubwa zaidi ambazo zimejitokeza. Nadhani pia kama umepata nafasi ya kuweza kuzisikiliza, basi na wewe itakuwa imekufikia hii. Unaambiwa kwamba BABALEVO ameweza kujitokeza kwa ajili ya kuweza pia kumpongeza Majizo kwenye sherehe ambayo imefanyika siku ya jana, ambapo unaambiwa kwamba Majizo aliweza kufanikiwa kufunga pingu za maisha akiwa ni yeye pamoja na mrembo kabisa Elizabeth Michael aka Lulu. Sasa unaambiwa kuna mambo mengi sana ambayo ameweza kujitokeza, na miongoni mwa mambo ambayo yameweza kujitokeza ni kwamba BABALEVO ameweza kushambuliwa na SOUDYBROWN, na SOUDYBROWN alikuwa anahitaji kufahamu kwa nini BABALEVO amekuwa ni mtu wa kujipendekeza, ne? Kwa nini BABALEVO anashindwa kusimama na bosi mmoja? Mara BABALEVO tunamsikia kwa Vunja Bei, mara BABALEVO tunamsikia kwa Majizo, mara BABALEVO tunamsikia sehemu nyingi. Sasa kwa SOUDYBROWN alikuja hapa akamtandika swali, akamuuliza, hivi wewe BABALEVO una mabosi wangapi? Hivi wewe BABALEVO una mabosi wangapi? Sasa bwana, unaambiwa hii comment imejitokeza hapa na kuweza kufanya watu wengi sana kuweza kujitokeza na wao kuachia comment zao kwa kila ambacho kilikuwa kimeulizwa. Na miongoni mwa watu ambao amepata nafasi ya kuweza kujitokeza, ukiachana of course na kile ambacho SOUDYBROWN alikuwa amekizungumza, basi ni wadau mbalimbali ambao waliweza kujitokeza hapa na kuandika pia maoni yao kwa kile ambacho BABALEVO alikuwa amekiandika. Cha kwanza kabisa, kabla sijakwambia namna ambavyo alikuwa amekiandika, ni kwamba BABALEVO cha kwanza alichukua picha kabisa ile ya ndoa ambayo alikuwa ameipata na ambayo ilikuwa imepigwa wakati wanafunga hiyo ndoa, na mara baada ya kuweza kuichukua hiyo picha akaiweka kwenye akaunti yake ya Instagram, ambapo alikuwa anavishana pete, na kwa upande huu ni kwamba Elizabeth Michael ndo ambaye alikuwa anamvisha pete Majay, na kisha akawa ameweza kuiweka kwenye hii akaunti yake ya Instagram. Sasa unaambiwa mara baada ya yeye kuweza kujitokeza hivi, kuna watu wengi sana ambao wamejitokeza hapa na kuweza pia kumshambulia BABALEVO. Miongoni mwa watu ambao wamejitokeza na kumshambulia ni Fabia Mitupio. Amesema hivi, SOUDYBROWN ye, hivi haujui kama chawa hanaga bosi? Ewana, lakini pia yake akasema hebu aachage ukuda bwana huyo, ni mambo gani sasa anatufanyia? Lakini pia nimeweza kupata moja kati ya vita ambavyo vimejitokeza hapa. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuja kumshambulia pia SOUDYBROWN, lakini watu wengi sana wameweza kuja kumpongeza SOUDYBROWN na kumwambia kwa kile ambacho BABALEVO alikuwa amekiongea hakikuwa haki kuweza kukiweka vile ambavyo alikuwa ameweza kukiongea. Kuna mtu anayefahamika kwa jina la Edward amekuja akamuuliza SOUDYBROWN, kwani SOUDYBROWN na wewe yanakuhusu nini? Mbona umeingilia BABALEVO? Kwa hiyo unaweza kuona pia ni baadhi ya watu ambao wameweza kuja kumtetea BABALEVO kwa kile ambacho alikuwa amekiandika. Na of course kwa hiki ambacho kimejitokeza bwana ni kwamba BABALEVO mara baada ya SOUDYBROWN kuweza kumshambulia kwenye akaunti ya SOUDYBROWN, wameweza kujitokeza watu wengi. Of course nimejaribu kusoma hapa, watu ni wengi sana ambao wameweza kuja hapa, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza, mfano Sanel amekuja pia akamtukana kidogo, siwezi kulisoma hili BABALEVO, na kuna baadhi ya watu wengine pia ambao wameweza kujitokeza. Naweza nikasema hivyo tu kwa kifupi, ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kujitokeza. Kwa mfano pia kuna comment ya Tanga underscore kuna nini, ameweza kuja akasema hivi, bosi gani tena jamani? BABALEVO si tulisema bosi wetu ni Diamond Platnumz tu. Na inaonekana hii pia ni moja kati ya comment ya watu ambao wanamfuatilia sana BABALEVO. Alisema hivi, bosi gani tena BABALEVO? Si ulisema bosi wetu sisi ni Diamond Platnumz tu. Ni moja kati ya message ambayo nimeweza kuipokea hapa na of course imeweza kunifikia nami nikaisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Kuna jamaa mmoja anaitwa Petit Man wa Kuache, ni mtu maarufu sana nchini Tanzania. Oh yeah, kwa wale ambao amekuwa ni wafuatiliaji najua ni lazima watakuwa wanamfahamu. Petit Man amejitokeza hapa na kuweza pia naye kuandika ujumbe akasema hivi, muda mwingine bwana BABALEVO na wewe uwage serious basi. Kwani si tulikubaliana? Inaonekana alikubaliana kuweza kuwa serious. Ni moja kati ya vitu ambavyo ameviandika, na nimemwona pia Mrutheri amekuja akamtagi Petit Man akacheka sana, na Richard pia akamtagi akawa amecheka sana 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 sana. Lakini pia Mwanasbilo ni kwamba Kuna mtu anaitwa George amekuja akasema hivi, kwani SoudyBrown kuna ubaya gani BABALEVO akiweza kumtakia siku njema, lakini pia mafanikio mwema kwa kila ambacho kimeweza kujitokeza? Ni moja kati ya habari ambayo imeweza kujitokeza. Kuna watu wengine pia ambao wameweza kuja hapa na kuachia comment yao. Kwa mfano, kuna mtu anaitwa George amesema umeanza mhaho. Mhaho sijui anamaanisha nini, ni MHAHOO, umeanza muhaho. Moja kati ya kitu ambacho kimeweza kujitokeza. Miss Billion, kuna kitu anataka unidokeza, alikuwa amenikimbia. Hebu aniambie tu hicho kitu, muhaho ni kitu gani?
Nilikukimbia nikaenda.
Of course, dakika nyingi sana ulikuwa uonekane hapa, watu walikumiss.
Mhaho ni amejaribu kusijajua ni kuvumisha au kufanya nini, lakini unafahamu kuhaha, yani kuhangaika.
Ndio.
Sasa ndo mhaho, yani kama umeanza kuhangaika. Yes.
Bwana Mwanasbilioni ndio hicho kitu ambacho ameweza kutuambia, lakini pia moja kati ya comment nyingine kubwa zaidi ambayo mimi nimepata nafasi ya kuweza kuisoma ni kutoka kwa The Real Fortunatus. Amesema hivi, hivi ni kitu gani ambacho SoudyBrown kimekuchekesha kwa BABALEVO kuongea hivyo? Si unajua nyie hiyo ni sanaa tu. So ni moja kati ya kitu ambacho kimejitokeza, lakini kibaya zaidi kuna mtu anasema hivi, hivi unajua jamaa huyu anapenda wanaume wenye hela,
Tafsiri yake ni nini?
kwamba ni mtu ambaye mtu yoyote yule mwenye pesa anajiweka karibu naye kwa sababu anajua akiwa karibu na yeye atapata madili na vitu vingine.
Kwa nini asingesema ya kwamba jamaa anapenda watu wenye pesa na sio wanaume wenye pesa?
Kama mdada gani mwenye pesa ambaye alishawahi kumpenda sana BABALEVO?
Shilole.
Shilole.
Sasa.
Okay. Bwana Noma.
Au Shilole ana pesa, mhangaikaji ana hela.
Nimeipata maana yako, maana nikahisi labda do. Bwana noma. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wameweza kujitokeza. Kwa mfano kuna mtu anaitwa Sam amesema hivi, sema chawa Pro Max inabidi ukale darasa kidogo, maana kuna vitu unakosea kidogo sana tu, ila unajua.
Unahisi ni vitu gani anakosea?
Kwa upande wangu mimi Mwana HAS_BILLION atanijibia, labda nikuulize wewe hapo, unahisi ni vipi anavikosea?
Actually mimi kiukweli kabisa sioni anachokikosea BABALEVO. Na kuwa mtangazaji wa kituo fulani haimaanishi ya kwamba hutakiwi kumsapoti mtu.
Ndio.
Media ni media, mtu ni mtu. Utu wako usikufanye ya kwamba uwe na, yani na maono tofauti kwa yani I mean nini ile?
Yeah, okay.
Yani kufanya kazi sehemu kusikufanye wewe uwe na na vitu fulani.
Ni kufanya kazi sehemu kusifanye watu wakujumuishe na mambo yote ambayo yanahusiana na pale
Yes. Kwa hiyo mimi kuwa mtangazaji wa HBTV haimaanishi ya kwamba siwezi kuongea na mtu anayefanya kazi media nyingine.
media nyingine. Yeah, sure.
Yeah.
Lakini pia nimeona BABALEVO amekuwa akishambuliwa sana kwenye hilo swala. Like aliwahi tulifanya naye exclusive interview siku moja ya uzinduzi wa kipindi ambacho anakiendesha, akasema kwamba anawaomba sana Watanzania sana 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 wale ambao wanafanya kazi kwenye media zingine wasiache kupiga nyimbo zake kwenye media zao, kwa sababu yeye pale ameenda kuwa mfanyakazi na sio mwanafamilia ambaye yeye ni sehemu ya wamiliki. Kwa hiyo akawa anasisitiza sana kwa kuwaomba watu.
Kwa hiyo ni sawa, unaweza ukaona, yes, unaweza ukaona point yangu hapo.
Alikuwa sahihi. So Mwanasbilion ni bwana, majibizano kati ya SoudyBrown na BABALEVO yako kama hivyo. Nadhani mmesikiliza. SoudyBrown amemtandika swali, una mabosi wangapi? Mara baada ya BABALEVO kuweza kumpongeza, namzungumzia Majay, the big boss wa EFM, mara baada ya kuweza kuitimiza ndoto yake ya kufunga ndoa na mlimbwende ambaye pia alikuwa anatamani na leo ameitimiza pia ndoto yake ya kuweza kufunga ndoa. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuwasogezea hiyo habari. Kazi ya Miss Billion.
Kazi yangu mimi ni kuambia ya kwamba wapendwa wetu wasisahau tu kusubscribe, lakini pia kulike, kucomment na kushare channel yetu hii ya HBTV kwa wao kuwa wana HAS_BILLION, lakini pia kupata update zote.
Okay. We are out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.